Thaniyan, jambo la pili, atawakkulu ala Allahi ma akhdhi alasbab, ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuchukua sababu za kumtegemea. Kuna watu leo hawataki kufanya kazi, na pindi unapowauliza mbona hutaki kufanya kazi wewe, anakwambia tawakkaltu ala Allah, bwana mimi nimemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wamtegemea Allah bila ya kuchukua sababu ya kumtegemea Allah jalla fi ula. Wakati mmoja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaingia ndani ya msikiti, anawakuta jamaa ambao kazi yao wao ni ndani ya msikiti, hawatoki shekh. Kazi yao wao ni adhkar, kazi yao wao ni sunna mbalimbali, ni kusoma Qur'an. Anawauliza Umar, mbona nyinyi hamtoki kwenda kutafuta riziki? Kazi yenu ni kukaa tu humu ndani na kumuomba Allah jalla fi ula. Wakasema bal tawakkalna ala Allah, bali tumemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Umar aliwaacha, aliwatia fimbo, na ni masahaba, akawaambia mbingu hainyeshi dhahabu wala fedha, tokeni mkatafute riziki. Sasa leo kuna baadhi ya watu hawataki kufanya kazi, wao ni kukaa. Ukiwauliza anakwambia tawakkaltu ala Allah. Kwani sili bwana? Kwani sinywi shekh? Navaa shekh, nitakacho napata shekh. Wallahi hujajua maana ya kumtegemea Allah. An Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye akisema, lau annakum, lau nyinyi Waislamu, lau nyinyi waumini, lau nyinyi wanadamu, tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, munamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, sio kubweteka. Shekhe, umekaa huna kazi ya kufanya, wasema umemtegemea Allah. Wamtegemea Allah pamoja na kuchukua sababu ya kumtegemea Allah. Umar anasema katika hadithi aliyoipokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la razakakum kama yarzuqu tayra, hakika Mwenyezi Mungu engewapa riziki kama mfano vile ndege anavyopewa riziki na Allah. Taghdu khimasa wa taruhu bitana, akitoka asubuhi ana njaa, akirudi jioni ameshiba na amebeba chakula cha wanawe. Angalia ndege leo anatufundisha atawakulu ala Allahi alhaqiqi, kumtegemea Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea. Yule ndege ana makosa gani ya jamaa? Kwa nini asingekaa kwenye kile kiota chake, asingekaa kwenye ile nyumba yake akasema mimi sina makosa, mimi simkosei Allah jalla fi ula, bila shaka riziki yangu itanikujia hapa hapa, kwa lugha ya Kinairobi, wala sina haja ya kwenda kuhangaika na kuzunguka. Mbona asingesema hivyo? Lakini anajua kuna sababu. Ili mimi nipate riziki sitakiwi kukaa hapa kwenye kiota changu, lazima nitoke nikatafute. Ndege yule kule kutoka kwake ndiyo sababu ya kupewa riziki na Allah. Sasa leo wewe unakaa nyumbani shekh, kazi huna, wasema tawakkaltu ala Allah, Mwenyezi Mungu ataleta riziki bwana, tayari riziki yangu imeandikwa tangu hapo bwana. Kama utafuti sababu ya kuipata riziki utaipata wapi shekh? Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 3377. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5254. Waqala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, la takhda'anna limakhluqin ala tama'in, usijaribu kumnyenyekea mwanadamu mwenzako juu ya tamaa uliyokuwa nayo mwenyewe. Vipi? Yaani imefikia mahala mtu anakwenda kumnyenyekea kiumbe mwenzake kisa ana fedha, kisa ana mali, anamuamrisha afanye lolote la kumuasi Allah jalla fi'ula, kwa sababu tu Atakapokuwa anamuasi Allah jalla fi'ula, na yeye anapewa riziki na yule jamaa, na yeye anapewa kitu na yule jamaa, mambo anayoyafanya sio sahihi. Usijaribu kumnyenyekea kiumbe mwenzako bwana, kwa sababu ya tamaa yako ya kimaisha uliokuwa nayo. Mtu anakwambia bwana, ni kweli wajua sasa hivi kazi hakuna, lakini bwana kuna kazi ambayo nataka nikupe. Kazi hiyo bwana tukiifanikisha, nina imani insha Allah mambo yatakuwa mazuri. Haya, kazi gani mzee? Kazi ambayo ninayoitaka mimi ni ya kupeleka pombe Sudani. Je, utakuwa tayari? Kuna madereva wengi Sheikh wanabeba makontena ya pombe kutoka poti Sheikh. Na mtu ukimuuliza Sheikh, kwa nini unafanya hivi bwana? Anayetoa riziki ni Allah, kwa nini usikatae riziki ya haramu? Anakwambia ndugu yangu nina watoto Sheikh, ndugu yangu nina mke Sheikh, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua bwana, atakwenda kunihukumu. Kweli Mwenyezi Mungu anajua, na moto unakusubiria yaumul qiyama. Usijaribu kumnyenyekea kiumbe mwenzako kwa kumuasi Allah, au kwa sababu ya riziki, au kwa sababu ya tamaa uliyokuwa nayo. Fa inna dhalika wahnun minka fi dini, hakika ya kufanya hivyo ndiyo udhaifu wako katika dini. Ukimwona mtu anafanya kazi haramu kwa sababu ya pesa, huo ni udhaifu wake katika dini. Bwana shekhe, maisha magumu bwana. Mimi nasikia ukiweka miraa shekhe inakwenda kama mtihani shekhe. Sasa hii biashara bwana lazima niifanye bwana, hata kama Mwenyezi Mungu haipendi, lakini maadamu mdomo unafika kinywani, Allah shekhe ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu bwana ni mwingi wa huruma, mwenye kusamehe. Inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu shekhe. Usitafute wepesi wa riziki ukamuasi Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo ukifanya hivyo, anasema fa inna dhalika wahnun minka fi dini, hakika ya kufanya hivyo ndiyo udhaifu wako katika dini. Wastarziqillaha mimma fi khazainihi, muombe Mwenyezi Mungu riziki ambayo ipo kwenye hazina yake. Fa innama al-amru baina al-kafi wan-nuni, hakika si vinginevyo jambo la Allah lipo baina ya kafu na nuni, ni kusema tu kun fayakun, kuwa linakuwa. Bas, acha kufanya mambo ambayo sio mazuri.